Mwanamke mzuri anahitaji matunzo, tena anahitaji gharama kubwa. Yaani kiufupi, wale wenye mikono ya hivi hawawezi kumiliki mwanamke mzuri hata siku moja. Tafuta pesa, ule vizuri. Kila kitu kina bei yake.
Toka ng'andi humu bwana, tuondoke tonga muda umikala tu humu nje kushokuchwa huku. Mambo vipi?
Fresh mwanangu, inakuwaje?
Mbona unaonekana kama hujajiandaa na safari?
Ah, mwanangu, yaani hapa naumwa kishenzi.
Unaumwa?
Eh, sio nimetoka kumeza dawa sasa hivi rafiki yangu. Sasa hivi hapa ndo nimetoka kumeza dawa. Ah, sijielewi yani. Wewe nenda tu mshikaji wangu, mimi nipo hapa. Kama nikiamka fresh nini kesho tutakuwa pamoja mwanangu.
Sawa, kuna shida, wewe pumzika. Nangu ngoja kwanza niwahi kukasi huko mara moja. Baadaye hiyo tutaonana jioni.
Basi poa mwanangu, kesho tutakuwa pamoja.
Haya, kuna shida.
Haya.
Haya.
Poa Lea. Lea. Vipi?
Safi, mambo.
Fresh.
Poa.
Kama kawa.
Vipi wewe? Umemwacha wapi?
Ah, sikanipitia pale nyumbani. Nikamwambia bwana mimi naumwa. Wewe nenda tu kazini. Akakunjuka huyo akaondoka zake. So unajua mimi tena nipo kama sungura na danda tata.
Wewe tena.
Nikaona bora nije nile vyangu tu.
Sawa. Lakini umekuja kamili au ndo umekuja kuja tu?
Kuhusu nini pesa?
Wewe unahisi hapa mimi nitazungumzia nini? Naongelea sasampa.
Sikiliza nikwambie. Mimi najua watoto wazuri kama nyinyi mafuta yenu ni pesa. Kwa hiyo mimi hapa nimekuja kamili.
Ah. Basi poa, pita ndani.
Vipi sela?
Salama, habari yako?
Ah, safi kwema.
Kwema tu.
Mbona nimekuona kama unatoka huku kumjumba mbovu?
Mule?
Eh.
Kwani umeniona kwanza?
Mimi nimeona tu unayumba yumba unatoka huku nikasema sela huyu.
Mule bana nilienda kujisaidia haja ndogo.
Alafu wewe watakukang'ota wenyewe kukukamula mule wewe.
Kwani uniona kwani pale?
Ba, wewe haya.
Ah, naenda hivi sasa.
Eh?
Na kwanza huku, huku. Kule kule kazini tunaonana baadaye. Haya. Wahi nyumbani sasa hivi mume wako anakuja. Nibishana naye hapa sasa hivi kidogo nani nishuke haja kubwa. Ndio ipo. Wahi sasa, ndio. Nadhani yuko njiani na yeye anakaribia kwenda nyumbani kwenu. Ah, sawa.
Mke wangu.
Baba mangu.
Mbona umelala hapa vipi?
Tumbo linaniuma leo.
Ha?
Yaani toka asubuhi hapa nahangaika tu. Saizi ndo mtoto kapita hapa, nimemwagiza dawa. Hapa ndo nimekunywa sasa hivi.
Ba, pole.
Asante.
Lakini vipi hali sasa hivi?
Tumbo linanikata sana, yaani nimeshindwa hata kupika, sijafanya kazi yote huko ndani.
Basi sawa, mimi ngoja nifanye fanye mambo ya kupika chakula kidogo hapa.
Lakini si utakuwa umechoka sana mume wangu.
Hakuna bwana, sasa wewe sinji unaumwa, pumzika hapo kwanza. Umesikia? Wewe pumzika tu, wala usijali. Ngoja mimi nifanye mpango hapa tule kwanza, sawa? Haya. Sasa bwana wewe, unajua nilipotoka kule nikakulola hapa. Kwa sababu nangu nilikuwa naenda kukae huko kumpelekea hela nka wangu. Nimepata kibarua hapo mara moja cha haraka haraka, si unajua mambo yetu haya. Umeona? Sasa nilipokulola hapa nikasema afadhali bwana Somo huyu kwa vile anakielekea huku, mambo yatakuwa mazuri, nikukabidhi hela umpitizie shemeji yako pale.
Ile nafikiri imefika hilo, halina shida.
Eti?
Halina taabu hilo.
Basi sawa.
Inafikishia.
We mpitisie pale mwambie kwamba nangu nimepata kazi nitarudi baadaye.
Basi halina taabu, limefika hilo.
Haya. Wai bwana.
Fresh.
Haya.
Shemu shemu hiyo.
Ah, wewe tena.
Mambo vipi?
Shwari, uko poa?
Ah, mimi niko fresh. Leo nimekuja shemeji yangu.
Karibu.
Ah, fresh.
Vipi? Huyu mwenzio umemwacha wapi sasa?
Ah, nimwacha katikati anaburuza buruza kati kwa sababu ngoja nitoke nije kwa shemeji langu hapo. Unajua? Mnisumbua sana yule.
Haya. Kuja kwangu sio shida, shida ujio wako.
Ah, mimi? Leo niko fresh kabisa yani. Wewe tu yani. Kama uamini ngoja. Hii hapa. Nimepambana. Unaniambiaje sasa?
Basi sawa, hapa mimi sina neno na wala sina usemi. Niko lele lele. Haya.
Unajua unanisumbua wewe. Ondoke wapi?
Hapa mwendo wa pesa tu. Pesa inaongea.
Sasa hizi nka wangu.
Salama mume wangu, za kutwa.
Salama tu. Naona unafanya mambo ya kutengeneza mboga.
Narekebisha rekebisha mambo hapa.
Haya basi sawa. Eti nka wangu.
Abe.
Kwani Nganola alikuja hapa?
Nganola?
Ndiyo Nganola.
Nganola.
Eh.
Oh.
Ndiyo, kwa sababu Nganola nangu nikamtuma hela. Nikamwambia chukua hela hii shilingi 10,000 mpeleke nka wangu nyumbani pale.
Ndiyo alifika.
Alikupa shilingi 10,000?
Alinipa. Alinipa.
Ah. Nikajua hajaleta kwa sababu yule anajifanya nsela nsela sana, mjanja mjanja yule. Kwa hiyo nikajua hajafika, kumbe alifika. Bahati yake.
Nganola huyu mshenzi huyu. Kwa kumbe hela kapewa na mume wangu alete mimi. Afu yeye kaja kunizagamua hivi hivi. Sasa nitamkamata. Yaani atajua vizuri rangi yangu, mshenzi mkubwa huyu. Mambo.
Fresh, kwema.
Kwema. Uko poa?
Kama chuma cha Mjerumani, si unajua?
Vipi? Hauna chochote kitu hapo tuingie?
Ewa, sasa nisikiza nikwambie. Mimi si unaona nilikuwa naenda hivi? Mimi huko ndo nakwenda kuchukua pesa kama 75,000 hivi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo sasa kwa sababu hii nafasi ndo tumepata sasa hivi, mimi ninachokuomba nipe Twenzetu tukaburudike, alafu nikitoka zangu huko tu nikirudi hapa na kupiga na pesa yako. Mimi sina longolongo, mwenyewe unanijua.
Biashara hizo mimi sina. Na wala siwezi kufanya hivyo. Tizama tizama hapo, hata kama una kidogo fresh, mbona mimi nakubless tu, haina shida.
Unikopeshi, unawekeza. Yaani kama unavyonaga wanawake wanacheka, wanataka kuweka hela kwenye vikoba. Yaani umefanya sasa mimi ndo kikoba mwenyewe yani.
Sio kwa mimi. Kwa hiyo nenda tu katafute huko utakapotafuta ulete, utanikuta hapa. Maana nafasi saizi ilikuwa ndio hii. Mtu saizi hayupo, muda uko mwingi sana. Tungekaa tungeenjoy, tungeingia huko, tungetoka, tungeingia ndani, tungelala, tungefanyaje. Lakini nafasi unaipoteza. Katafute, katafute. Shapata na kukaribisha.
We mka wangu we. Mka wangu. Uve kwachi.
Acha ujinga wewe. Kwanza kwa mume gani unayemhofia wewe? Kwa mume yupi haswa? Swenda kwa dobi akatakata, kwa kiu akang'ara. Mume yenyewe yule hata Kiswahili kizuri akijui. Baada ya kusema mtu anasema mtu. Acha ujinga wewe. Mimi nilikuwaga na taira kama yule. Niliolewaga miezi yangu hiyo Nimeachika.
miwili.
Na sikuchekesha, sikuacha mtu. Nilimpita mpaka na baba yake. Na vile alikuwa na hizi. Nilipita nao wote.
Wewe shoga yangu umenizidi tabia.
Sana.
Ila lakini ugali wa kutafutiwa na raha yake ndugu yangu. Tofauti na kutafuta mwenyewe.
Acha kujiendekeza bwana. Wewe mwenyewe kujitafutia unaweza. Kipi ambacho ukiwezi wewe hapo? Hata kikuacha leo ndugu yangu, hata usijali, maisha yako unasongesha vizuri.
Ni kweli wateja ninao, lakini cha kupewa ukichanganya na cha kutafuta mwenyewe kidogo nguvu inakuwa kubwa. Tofauti nikae kabisa na kutegemea tu nitafutiwe, saizi nianze kupanga chumba, sijui nifanyeje, nianze kuangalia maisha yangu mwenyewe ndugu yangu. Ila lakini sawa, mimi nakusikiliza wewe kungu yangu.
MKE Malaya.
Kuhusu tabia za mchumba wako Nganola. Yaani hizo tabia anazofanya sio nzuri kabisa, mwenyewe sijapendezwa nazo. Amekuwa mtu wa wanawake. Mchana huyu, jioni huyu. Ambazo hizo tabia sio nzuri. Kumbuka mpo katika uchumba. Na anakuwa na tabia kama hizo, akuletea magonjwa je? Na kama kweli unampenda, basi mwambie ajirekebishe kuhusu hizo tabia zake. Hazifai kabisa.
Sawa rafiki yangu. Mimi kiukweli nashukuru sana. Pia asante na ushauri wako nitaufanyia kazi. Na kweli hizo tabia mara mwanamke huyu mara mwanamke huyu na sio mzuri sana. Zinakuharibia hata CV kabisa. Asante rafiki yangu.
Dunia imebadilika. Wanawake hawaeleweki. Lifanyie kazi kweli.
Alafu kwa rafiki yangu sasa hivi umekuwa Mswahili kishenzi yani. Yaani mimi umeniweka muda mrefu nimesimama sana hapo kwenye kimvuli. Sasa matokeo yake nikakumbuka usemi wa kusema ukikaa sana chini ya mti ndege watakunyea, hivi ndio naondoka mimi.
Nazingua nini bwana, si ndio nishakuja?
Sasa unaniwekaje muda mrefu kama hivyo? Alafu unataka watu wakipita hapa afu wakiniona unafikiri itakuwaje? Si hata mke wangu anaweza akirudi akaambiwa mimi kitu gani ninachokifanya.
Achana nayo, nimeshafika. Niambie.
Mimi shida yangu nataka hiyo niende saizi nikaichape.
Haina shida, tutaenda. Pesa ipo?
Sasa unauliza pesa kuhusu kwangu mimi? Mimi leo mshalo. Yaani ukisikia mtu mshalo, yaani mimi leo kufinya ndo nipo mshalo. Yaani nina hela mpaka natafuta mtu wa kuzitumia.
Jamani. Hivyo ndo napenda. Shida yako ya kufinya wewe ni Mswahili. Tunaenda huko. Usiponipa hiyo pesa, leo utatoka bila nguo. Hey, yani mimi sio Lea. Pesa nikupe mchezo.
Naona mambo yako rafiki yangu. Sasa hapa Lea kafuata nini hapa?
Naona sasa hivi ndio umeelemea huko. Sasa sijui anakupa vitu zaidi yangu.
Yaani wewe usitake kunichekesha bwana. Yaani Lea anipe vitu kuliko wewe? Ah we mtoto fundi. Yaani mimi ndo nakuibia siri wewe. Wewe fundi. Yaani mimi kule wakati mwingine naendaga kwa sababu wewe nikikupigiaga simu unakuaga unaleta mambo ya Kiswahili auji. Alafu na mimi unajua hivyo vitu vikishakuwaga vimeshtuka ni lazima nichape ndo vipumzike. Kwa hiyo ndo maana naendaga kwa Lea, lakini wewe mwanangu wewe fundi.
Na mimi sipokeagi simu yako kwa sababu wewe kwenye kutoa pesa ni mgumu. Si umesema pesa ipo?
Ipo.
Tunaenda.
Haina shida.
Haina shida. Na leo sitaki kimoja.
Kimoja mimi mwenyewe nataka nikakamie hiyo kitu. Yaani leo hapa kidogo hamna kabisa, tunaanzia vinne kwenda mbele.
Utaweza.
Mie.
Huyu ndo mke wangu, kabatini amejaza vijora. Huyu ndo mke wangu, malaya paka anakera. Malaya wangu malaya.
Mimi mambo yako kama unanifanyia ile siku ile sijayapenda. Yaani wewe siku ile kuja nyumbani kunifanyia mimi vile. Mtu tunaongea vizuri, tunaelewana vizuri, afu baadaye unakuja kuleta mambo mengine tofauti.
Sikiliza ndugu yangu. Yote si ningefanya kwa ajili yako wewe. Wewe si wewe mwenyewe unipoteza yani mambo mengi unakufikiria kwa muda mrefu. Nikaona sasa nafasi niliyopata ndugu ile niliyopata akasema nafasi niitumie kwa upande wangu.
Hivi kama mimi ningekufanyia wewe vile nikachukua hela yako, alafu tena nisitokee, wewe ungejisikia raha?
Mimi rafiki yangu nisamehe. Bado hujasahau hujamaliza mpaka leo ndugu yangu.
Nikusamee tu. Yaani hujaniomba msamaha, hujafanya nini na kusamee tu.
Ngoja kwanza tufanye tuache hayo, tuanze mengine mimi na wewe. Samahani, nisamehe.
Mimi ningekufanyia wewe.
Yataisha.
Jamani, nyinyi si watu wazima nyinyi? Eh? Kwa nini mnafanya vitu kama watoto wadogo? Eh? Mnafanya vitu kama wanyama, mnajiweka hadharani kama hivi ndo nini sasa?
Kwani wewe vipi mwenzetu umetumwa?
Sio kama nimetumwa. Mimi nakwambia ukweli shemeji, hivi vitu vingine sio vya kufanya watu kama nyinyi.
Kwani sisi hapa tunafanya nini unachokiona tunachokifanya kikubwa mno mpaka tukae sehemu tujifiche?
Mimi sina kuja hapa nasikia sijui mara oh baby, baby sole baby nini. Sasa mathalani ndo anakuwa anapita mumeo, mnaitana na bibi mnaomba na msamaha barabarani ndo nini sasa?
Kwa hiyo unafikiria bado kitu wewe unazungumza mimi na bibi wewe. Sisi nimekaa kama maneno ya kawaida kwa shemeji yangu.
Alafu wewe mimi naongea na huyu songei na wewe, tumeelewana?
Sio ugomvi ndugu yangu.
Sio ugomvi.
Wewe mtakuta watu piga pole nini shida kwani?
Wewe si mwanaume.
Hebu
Kwenda kupiga ndugu yangu.
Hivi kitu hicho unachokifanya kama ukifanya wewe utafurahi?
sikiliza, tulia kwanza. Baba, taratibu. Ulivyokuja ndo uondoke hivyo hivyo, ya hapa ya kuhusu. Alafu mbona unashindwa kukaa na kutizama mambo yako? Hivi sisi tungesema tutulie, tuangalie mambo yako wewe tu na tuyatangaze hadharani. Wewe sura yako ungekaa pia.
Sio muweke mambo yangu mimi hadharani. Kwani mimi nyinyi mambo yenu mumeweka hadharani wenyewe, sio mimi. Isipokuwa tu mimi ndo nakukumbusheni msiweke mambo yenu hadharani, basi mwe mnajificha. Tatizo liko wapi?
Jikaze. Haya potea. Si ushaongea ujinga wako umemaliza? Au na sisi tukae tuanze kutangaza mambo yako?
Mimi sijasema kwa kusema kwa ubaya, ila mimi nimekwambieni kwa kukumbusheni msipende kukaa kaa barabarani, muwe mnaenda basi mnajihifadhi, lakini nyinyi hamuelewi.
We kwenda bwana wewe, hebu toka huko.
Sasa kama hamuelewi shauri yenu.
Ya kwako tu yanakushinda kufuatilia nzio hata huko.
Sawa.
Acha ujinga bwana. Huyu vipi ndugu yetu?
Bonge la bwana mjini.
Safi mama yangu mama.
Vipi?
Salama.
Kama kawa.
Ah, namshukuru Mungu.
Mzima kabisa.
Mwema.
Ila wewe ni mzuri.
Mimi sijawahi kujifiwa. Toka nizaliwe. Nimetoka kulima bwana mia bonteni kule.
Hawajawahi kuona uzuri wako.
Hajawahi.
Msukuma. Naomba buku.
Ah, buku. Ah. Najua nilikuwa wonteni huko. Nimeuza bamia.
Umeuza bamia? Kwa hapo una hela kibao?
Ai.
Ah. Asa hiyo unanipeleka wapi Msukuma bwana?
Na hiyo?
Hizi zote baby wewe mzuri.
Sivia. Ah, sawa. Ah, chukua.
Hauna nyingine humo?
Zimeisha.
Hamna nyingine?
Zimeisha.
Zimeisha?
Alafu nilikuwa sina hela ya kula sasa.
Hauna hela ya kula?
Ndio maisha
Wewe wa kiume huwezi kufa njaa.
Ndio unaondoka nayo?
Naondoka nazo hizi.
Zote.
Wacha.
Ah, sawa.
Haya bwana.
Haya.
Msukuma we. Ukipata buku nyingine njoo.
Huyu ndo mke wangu, kabatini amejaza vijora. Huyu ndo mke wangu, malaya paka anakera.
Yaani nikikuangalia kama shehe, mufti, kikofia.
Sasa unanichukuliaje? Mimi shehe napasua milango 17.
Milango.
Ya jahanamu, si ndio?
Ushaanza mambo yako. Sio jana, nasoma ile Qur'ani ile 16 milango namaliza.
Chuma hicho. Chuma hicho. Sasa nisikilize kwa makini. Zile nyota zetu, nyota za kimahaba zionee hapo.
Sawa.
Dada samani, samani. Samani tena. Jina langu naitwa Fudenge Fudenge. Sasa sijui wewe mshangazi.
Wewe una akili timamu kweli wewe kichwani kwako?
Ah.
Kwanza umenihitaji?
Yaani mama mkubwa, mama mkubwa, mama mkubwa sijui. Unajua mama samani kwa kuja kwa kitu kimoja. Yaani jinsi unavyoongea na uzuri wako, urembo. Toto mashallah, Virangi rangi. Sasa mimi nimekupenda, nataka uwe mke wangu. Angalau nikirudi nyumbani unanipikia pikia masotojo. Unajua tena mama mtu.
Wewe.
Eh?
Koma, shika adabu yako. Tena ukome kidogo kidogo mpaka uje uzoee, mshenzi mkubwa wewe. Wewe na mimi nafanana kabisa na hao ambao unawatongoza wewe. Wewe.
Mama. Ah, samahani lakini.
Na ukiniona siku nyingine unipitie. Bye.
Ah, mimi sijaona. Sijaona.
Hujaona? Hivyo hujaona hivyo.
Sema na nguvu. Napigaga jimu wewe.
Naona. Kama fuso limenigonga.
Nyota hiyo.
Nyota.
Hivi Nganola, haya maisha tutaishi hivi mpaka lini? Kila siku tunakutana hapa vichochoroni. Kiukweli haya maisha mimi siyataki. Nilikuwa nachokuomba mimi hapa, uende nyumbani ukajitambulishe ili haya maisha vichochoroni yaishi. Mimi kiukweli nimeachoka.
Wala sio wasiwasi kwa hilo. Nafikiri umezungumza jambo la msingi kwako wewe na hata mimi pia. Na unachokiwaza wewe kila siku mimi nakifikiria hivyo. Mimi nipo tayari wakati wote, muda wote nipo tayari kwa hilo. Lakini kwamba kwa sasa hivi kidogo ni barabara na mambo yangu hapa na pale. Nikianyosha sana niweka sawa tu, muda wote fresh na mimi nafika nyumbani. Wala usiwaze kwa hilo.
Kama ni kweli unachokisema, sawa, hamna shida. Lakini habari zako nazisikia. Kuhusu hao wanawake zako, naomba ziishi na sizitaki. Mimi tabia siipendi kabisa, ukweli tu nikwambie.
Hizo habari hizo achana nazo. Kwa sababu utasema kila jambo ulifuatishe, tutakuwa tufike kokote. Hayo mengine maana kinafiki tu mtaani, achana nayo.
Sawa.
Semeji.
Niambie shemu wangu.
Ah, salama tu bwana wewe. Habari za huko?
Haya, mimi pia niko poa. Vipi udugu wangu uko naye mzima?
Yeye nje anaendelea vizuri tu. Umeelewa? Nikamuhacha huko nje anakitambo chambu matambele, si unajua mambo ya kula mchana huko.
Haya bwana, ila shemeji yangu una moyo. Una moyo shemeji?
Yaani semeji, unajua kwamba kudunia unakilole hivi, hakuna mtu asikuwa na moyo, kila mtu nje ana moyo.
Ndio.
Umeona? Bali kutofautiana tu matendo. Yaani kwamba unakilola huyu moyo wake nje mbaya, huyu moyo wake nzuri, huyu nje moyo wake hivi, nje tupo hivi.
Yaani wanaume wote kwenye hii dunia wangekuwa na moyo kama wako, basi wanawake tusingeteseka. Yaani una moyo sana shemeji yangu, sana sana. Na unampenda mkeo mwenyewe.
Nangu. Ba. Semeji, kwenye mambo ya kupenda nangu nje nampenda kweli mka wangu.
Sana.
Yaani Lea mimi nje nampenda bila matatizo yoyote. Unajua kwamba semeji nikwambie kitu. Unakitulola wanume. Yaani wanume ndio tunakuwa na tamaa. Unakuta wako mtu una mke wako. Lakini sasa unaenda kutaka mwanamke mwingine nje. Ile nje tamaa ile. Umeelewa?
Ndio unakuta mpaka ndoa zinavunjika kwa sababu ya tamaa ya wanawake. Lakini unakinilola nangu nimetungamana na nka wangu vile tunapendana, hakuna shida wala nini.
Sema mmekutana na mke wako. We uchepuki, mke wako naye achepuki. Yaani safi kabisa, yani mmekutana.
Umehone?
Eh.
Na nchimana tunadumu mpaka nelo na kilola.
Na Mungu awasaidie mzidi kudumu.
Basi sawa, kuna shida semeji.
Hamna shida shemeji.
Haya. Mimi ngoja kwanza niwahi hapo kwanza, kuna nini hapo?
Haya.
Nikachukua hata chumvi.
Haya pita. Shemeji Makonde wewe.
Nangu. Nangu nje nikatoka Nsambeji huko.
Na leo nimekubali.
Eti. Haya.
Makonde.
Malaya wangu malaya, malaya mke malaya,
Wewe usijiite mtu wa mademu. Yaani wewe na mademu mbali mbali. Unaona mwili wenyewe mwanangu ndo una mademu.
Ngoja nikwambie kitu moja. Umeona mimi hapa? Kuna wadada kama watano hivi, sita saba hivi. Hawalali.
Wewe mwanangu unajua unachekesha. Yaani mdada mwenye akili zake timamu akayo na muwaza Dula silali kwa ajili yake.
Sidharau kamwili hako kwa kuona kwamba tulia, chuma kile pale.
Ehe, gonga. Ngoja nikuoneshe kitu. Nataka leo nikuonyeshe watu wenye nyota zetu zinavong'aa. Dada, mambo?
Poa.
Ah, unaitwa nani?
Shishpo.
Ah, Shipo. Na jina lako limeendana na umbo lako, unajua wewe mtoto mzuri. Sasa sikia, naomba namba yako.
02.
Ah, 02 ndo namba gani tena hiyo?
Namba ya simu.
Sasa sikia, tuachane na masuala ya namba ya simu. Mimi bwana wewe mtoto, mimi nimekupenda. Nimeridhika na ulivyo, yani umenivutia. Yani wewe ndo una hadhi ya kutembea na masharobaro kasisi, mabisho kasisi. Sawa? Sio kama wale mbururu wengine wale, unajua. Mtoto mzuri wewe, jicho lako cheki lilivyo. Unanivutia. Ah, unanimaliza. Sema jambo basi.
Hivyo una wazimu? Bishia wewe hapo. Tiki ya maebo kwanza. Mtu mwenyewe kuvaa hujui, kuoga hujui. Umeoga kweli wewe? Harufu tupu. Hapo sasa utembee na mabisho. Tafuta type zako, mimi sio type yako. Mwananyauba mtupu.
Haina shida tu, umechomoa kwa sababu niko na rafiki yangu, tutakutana kitaa huko.
Ah, baba ni swaga. Swaga nimeziona. Ah, baba ni hatari.
malaya mke malaya, mke malaya, huyu ndo mke wangu.
Oya we msukuma, msukuma, msukuma. Kwani wewe mwanangu upoje? Hiyo tabia yako hiyo unaoifanya hiyo, watu watakuchoka. Na wakikuchoka kitakachokuja kukutokea usije ukalaumu mtu.
Sasa wewe mata yako ni nini sasa mpaka mimi unanisimamisha hapa?
Hivi yule Mmakonde wewe unamchukuliaje? Unamuona mjinga eh? Zumbukuku ajitambui, si ndio?
Wewe unaongea nini wewe? Mimi natoka shamba unakuja kunisimamisha mambo unaniuzia mambo kama Makonde. Inahusiana nini?
Kwa hiyo kuona wanawake wengine wote hapa mtaani mpaka ukamfuata mwanamke wake.
Sasa sikiliza nikwambie rafiki yangu. Wewe hayo yote maneno na nani kawaambia?
Wewe hapa mtaani watu wote wanakujua, tabia zako hazijifichi. Wewe unatembea na mke wa Mmakonde. Kama unatembea na mke wa mshikaji, achana naye. Kitakachokuja kukukuta ndugu yangu, watu watakupakia parachuti. Mimi nakwambia ukweli.
Wewe nini wewe bana? Mambo kama wese. Wese ndo nini wana? Wewe unitishe tishe. Unanitisha wewe kama nani wewe?
Kwa sababu nikimwangalia yule pale mshikaji Mmakonde ni mtu ambaye kanyooka sana, mtu ambaye smart sana. Kwa nini wewe umchukulie mkewe? Kama umeweza kumchukulia Mmakonde mkewe, mimi nina mke. Unaweza hata ukaja kutembea na mke wangu mimi. Siwezi kufumbia macho ujinga kama huo. Umenielewa? Na ndio maana nimekwambia. Sasa kama wewe unaamua kubisha, unajaribu kuwa mkaidi, basi wewe endelea.
Nisikilize nikwambie rafiki yangu. Nakwambia ukweli, mimi yule mwanamke namheshimu kama shemeji wa rafiki yangu. Siwezi kutembea naye hata siku moja. Yule Mama Konde ni wa rafiki yangu kabisa. Toka kitambo. Sasa leo hii mimi nije nitembee na mwanamke wake inakujaje kwanza?
Basi ndugu yangu, kama hujatembea naye, usitembee naye.
Sio kitendo kizuri. Na kwa nini wewe mtu uache kabisa wanawake wengine? Kuna wanawake ambao hawana watu, ukatembea na mke wa mtu. Bwana, kama hujatembea naye basi achana naye kabisa. Tena kuwa makini sana ndugu yangu. Mimi kwa sababu nimekufuata wewe nakupenda, na ndio maana nakwambia, la sivyo watu wangesubiri tu upigwe wese, alafu sijui ungeenda kusema nini kwenu Shinyanga huko.
Kwanza mpaka unaanza kuongea wewe. Kwa nini asije kaniambia mwenyewe alafu unakuja kuniambia wewe? Inakuuma nini sana wewe?
Omba siku tukukamate, alafu ndio utajua nitakapokuwa nimekupakia wese, ndio utajua kitu gani nilichokuwa nakimaanisha.
Inakuuma nini?
Unataka kujua kinachoniuma? Basi subiri nikukamate.
Achana mimi bwana. Unanitisha kama nani? Kwanza mwanamke sio wa kwako. Alafu unaanza kuingilia ingilia mambo ka nyumba ya watu. Mshenzi kweli wewe. Usinitishe kabisa. Ala.
Samahani dadangu.
Bila samani.
Naongea nawe kama mwanamke mwenzangu. Yule mwanaume nilikukuta naye siku ile ulisimama naye, mimi ni mchumba wangu. Na nina malengo naye mengi tu. Pia ni tuna ndoto mimi na yeye. Kwa kama una mahusiano naye, nilikuwa naomba uachane naye. Hilo tu.
Yaani ulivyonisimamisha hapa, mimi nikajua una kitu cha maana unataka kuongea. Eti achana na bwanangu. We binti, kama wewe una ndoto naye ni wewe, sio mimi. Kama akakwambia atakuoa ni wewe, sio mimi. Kwanza mimi sio type yangu, siwezi kuolewa naye. Ni kuchachuana tu mambo ya hapa. Lakini mimi yule bwana mimi sina muda naye. Alafu kingine, iwe mwanzo na mwisho. Tena ufanye kukoma kwenye maisha yako, sio kwangu mimi tu, kwa mwanamke yoyote yule kumfata kumwambia kama hiki unachoniambia mimi. Sijui unanielewa? Huyo bwana wako mimi sijamuita. Huyo bwana wako mimi sio vitu vyangu kwanza yani. Mimi na wanaume wafupi wapi na wapi. Kingine msichana, ukome kidogo kidogo mpaka uzoee. Tena ukome mwili mzima kunifuata mimi kuniambia habari za bwana wako. Sijui unaelewa eh? Wako akiwa kwako, akitoka nje sio wako. Na sina ndoto na huyo bwana wako. Na tulichokijua huyo bwana wako ni naye na anatamba naye. Na kama kumuacha mimi ndo nitakayemwacha, sio wewe. Ongea na huyo mbwa mwenzio, acha kuongea na mimi. Fata huyo mbwa mwenzio mkanye kuhusu mimi, lakini sio kunifata mimi kunikanya ya huyo bwana wako. Sijui unanielewa? Na kama unampenda sana kamfunge minyororo. Ukimwachia tu tunapita naye.
Huyu ndo mke wangu. Malaya paka anakera. Malaya wangu malaya. Malaya mke malaya. Mke malaya.
Yaani juzi nilipofika nyumbani kile kiuno kilikuwa kifai. Yaani ni kukikanda tu. Ayai. Ayai.
Unajua unafurahisha, lazima kisifae. Maana yule mama kama anajeshi mstaafu yule.
Yaani mimi na wasiwasi yule mama jimu kaenda. Yaani maana
alikushika alivyokushika hivi kakutingisha.
Baba, mvua. Mvua.
Haya.
Alinikamata, alinisukuma. Vyombo hivyo. Sasa ni muda kwenda kutongoza.
Ah. Katongoze mwenyewe. Mimi hata sina muda.
Kwa sababu ushakataliwa eh.
Mademu gani bwana, demu gani hapo?
Hai.
Hai.
Kwema.
Taratibu. Sema ina vishundu.
Yaani Mungu kajua kuumba. Jumapili kumetulia tuli. Anawekea nyama tu.
Macho anasindikiza tu.
Hivi ukoje? Hivi nifundishe maneno moja tu na kukwambia wewe mpaka unielewe. Mbona nipata tabu kama hivyo mzee?
Acha kuzunguka zunguka. Maneno yote ya nini? Pesa ipo.
Sasa kuna pesa. Mimi hata sina pesa na wewe. Na maana nimekuita habari uje unisikilize. Niko yani niko kupambana kivyovyote mradi mbele mimi nicheze na wewe tu.
Kwa hiyo pesa ipo.
Shaka sina kwa hilo.
Basi kuanzia leo Mimi na wewe tayari ni wapenzi.
Haina taabu kwa hilo. Mimi nafikiri ni kuahidi. Ninachotaka mimi nitajitahidi kwa vyote, mradi mimi niende sana.
Basi sawa.
Sasa kama nilivyokuambia yani kwamba nitamwita, nitakuja tuongee mwenye bei.
Nganola, nakuomba.
Unasikia? Nitamwambia atakuja, atakutengenezea.
Na bado utakonda sana.
Atakuja, simkwambia atakuja, anakuja, ni shida. Ah, niambie.
Hivi Nganola, hizi tabia zako utaacha lini?
Tabia gani tena ndugu yangu, mbona kwa hivyo?
Hizi tabia za kukaa na wanawake huku vichochoroni barabarani naacha lini?
Wewe rafiki yangu sio kujiamini wewe. Yule pale nilikuwa natoka zangu hivi. Kaniita, bwana Nganola njoo kwanza. Bwana nina shida ya TV yangu mimi mbovu. Nitafutie fundi ndo nampangia pangilia pale kwa mbele. Fundi bwana ndo ameshamuunganisha tayari na kumaliza mwenyewe. Wewe usina pressure kwa hilo.
Sikiliza Nganola nikwambie. Kama huna malengo na mimi ni bora tu uniambie mapema kuliko nakaa mimi nafikiria kabisa kwamba nina mtu, kumbe mtu mwenyewe bado na mambo yako. Ni vyema tu uniambie mapema.
Mbona sio kujiamini baby? Wewe jiamini. Kama nilivyokuambia wewe nilichokwambia kwamba yule pale ana sababu ya masuala yake ya ufundi. Ndio kwamba nitamletea mtu wake atamalizana naye. Kwa hiyo ndio ashaka kwa hilo. Tuondoke bwana.
Malaya, mke malaya, mke malaya.
Dada, dada. Dada, sasa unaondokaje hivyo hujaniachia chochote? Na unajua humo ndani na nguo chafu kede kede. Haya, hiyo hela kuna sabuni naitoa wapi na wewe ndio hivyo unaondoka?
Hivyo wewe ukuye. Si mtu mzima wewe. Hivi unashindwa kununua sabuni mpaka hela sabuni unaniomba mimi? Nikulishe, nikuvishe, niijue kula yako mpaka na sabuni pia. Shishi mdogo wangu, mbona wewe ni mkubwa tena ni mzuri, unashindwa kujitembeza tembeza huko wakakuona ukajipatia hata kabodaboda kakakupatia 2000 tu. Ungekuwa unaniomba mimi pesa ya sabuni, lakini una kazi, umekaa ndani kama utumbo, umekaa ndani mwenyewe. Hizo sehemu zako sio kwa ajili tu ya kutoa uchafu, sio kwa ajili tu ya kutoa haja, ni sehemu za kukupa utajiri kama ukiweza kuzitumia. Hebu changamka basi mdogo wangu. Changamka, umepooza, umepooza mpaka umepooza tena. Nitakuja nikutie ndimu kila kwenye tundu wewe ili upate kuchangamka. Mtoto wa kike mzima unashindwa kujiongeza. Naomba hela ya sabuni. Hivi kweli mpaka hela ya sabuni unaniomba mimi? Nakupa hii buku. Shika. Mwanzo na mwisho leo mimi kukupa wewe pesa. Utoke mwenyewe, uchangamshe miguu, upate hela kula, upate hela kuvaa, upate na hela kunywa. Sijui unanielewa msichana?
Lakini dada, mimi hayo mambo siyawezi na sijazoea kabisa, siwezi kufanya.
Mimi mwenyewe nilikuwa siyawezi na nilikuwa siyawezi, siyawezi tena. Sijui unanielewa ndugu yangu. Na wewe sasa utayaweza na utayapenda na ndo atakao kuendeshea maisha. Sikuwa najua mimi, ila sasa nimekuwa mwalimu na nataka wewe mwanafunzi wangu ili umudu hayo maisha yako, na ndo naondoka.
Malaya, mke malaya, mke malaya.
Mume wangu. Wapi, mbona hea hea hivyo?
Nimepigiwa simu hapa ya ghafla, kwa hiyo ndo nataka niende nikaweke mambo sawa. Kuna mchongo kule wa hela, sasa na lazima niukimbizie.
Hauna hata hamna mkeo. Ndo kwanza nimerudi tu jamani.
Mke wangu, sio kama sina hamu na wewe, yani nina hamu sana na wewe. Lakini tatizo mke wangu, wewe unajua maisha yetu sisi. Unaona? Mimi tukitoka tunatoka na masufuria na tukirudi ndo tunarudi nayo. Sasa acha kwanza nikafukuzie ile hela, najua hapa hata nikirudi tukikaa tutakaa, hata ukiniambia kuna kitu fulani hakuna, nitoe hela, lakini unawezekana ukaniambia kitu fulani hakuna. Afu na mimi mfukoni sina kitu, tutaonekana mimi mpuuzi hapa.
Sawa. Kama unaenda kutafuta hela mume wangu, mimi nakutakia kila la heri, ila usichelewe kurudi. Si unajua nimekumisi sana eh?
Siwezi kuchelewa kurudi. Alafu mimi na kitu kinachosababisha nikupende, kuniombea dua wakati natoka.
Aya, nakutakia kila la heri.
Huyu ndo mke wangu, malaya paka anakera. Malaya wangu malaya.
Ah, shemeji huyo.
Eh, shemeji.
Ah, mambo vipi?
Ah, safi za masiku.
Salama, sijui wewe.
Ah, mimi niko poa. Sijui wewe shemeji yangu.
Ah, shemeji yangu umepotea wewe, yani ndio umetutupa. Ulivyoondoka ndo ji.
Ni kweli shemeji yangu, nimerudi jana.
Ah, unajua jana usubuhi ule njakapi kuja mtwao kule nyumbani kule.
Kapi kuja pale napita kwenda kwenye mambi yake nje kuja kumwambia mka wangu kuju kwamba mwenzako amerudi huko. Ametoka kunkoa huko nje nangu nikajua kuji kwamba kumbe umerudi.
Ndio shemeji yangu, nimerudi.
Lakini umenenepa.
Nimenenepa sana?
Umenenepa kweli, yani huko kuna kupenda wewe, ilibidi mkae huko huko.
Si unajua tena ni nyumbani na alafu msimu huu matunda matunda mengi nini. Ndio maana nimenenepa.
Naona umetoka kusoko huko kununua vitu kidogo.
Nimetoka zangu sokoni hapa, si unajua tena mida yetu tunataka tukaandae andae saa hizi.
Haya sameaje. Nangu nje ninaenda hivi kwanza kuanga kwenye mizunguko zunguko kidogo hivi.
Haya shemeji yangu.
Haya.
Hapa ndo geto. Geto ndo hili. Karibu mama. Wewe. Bwana mdogo. Shemeji yako. Shemeji yako. Sasa utupishe kidogo hapa ndani.
Sikiliza ndugu yangu. Yaani mimi hapo unaponiona hapa naumwa hatari. Nimetoka kumeza dawa sasa hivi. Hapa tu nilikuwa nimepumzika ndugu yangu. Kwa kiniambia mwanangu nitoke, mimi nitaenda wapi?
Wewe unatakiwa tupishe kidogo hapa. Unaumwa sawa, ndio unaumwa. Tupishe kidogo ukae hapa kidogo, tuingie dakika 5, si ndio mama mtu? Tuingie dakika 5 tunatoka unaenda zako kulala.
Mwanangu wewe mwenyewe unajua mimi mwenyewe kitambo sijajitakasa, afu leo uichape hivi hivi mimi nakuangalia, mwanangu sio poa. Naumwa mie.
Kwani Mbwiga wewe nini shida wewe? Mbona mwalimu atufelishe? Wewe mwenyewe unifelishe? Kwani nini? Si utoke kidogo hapa dakika 5 tu.
Sasa nisikize mwanangu, mimi nikupe ushauri wa maana. Kama vipi? Mchukue demu wako njoo naye ndani. Mimi na zangu pembeni hapa, mradi tu mimi nipumzike.
Aya.
Ila nisitoke nje. Wewe fanya mambo yako safi kabisa.
Aya. Mbwiga tulia sasa kwa mdomo.
Unanichanganya hebu chua. Wewe unajua kama mimi naenda na muda?
Ndio najua mama.
Unajua kama mimi naenda na muda? Usinizingue.
Oh.
Yaani mimi nikaliwe na huyu yuko ndani. Wewe una akili timamu wewe? Kwa hela gani uliokuwa nayo wewe? Kwa hela gani unayonipa?
Mbwiga.
Kingine nimekuachia. Sijachukua hata advance huko njiani.
Ndio.
Wewe pumbavu, ninaona wewe unanisikiaga tu. Ukwaje ukwaje? Alafu unijui kitu. Niko kazini.
Mama, simu ya watu hii, mama, simu ya watu hii, hii simu ni ya watu, niambiwa nipeleke chaji.
Wewe kumbe ulikuwa unanileta hapa huna hata hela. Una simu tu, si ndio? Sasa mimi leo sikuache na kitu mbwa wewe. Kama umezoea kuchezea hawa hawa na watoto.
Mimi nilikuwa na simu.
Tulia, mbwa. Mbwa na viatu. Pia tunasikia sikia ukwaje ukwaje, unajua vizuri unanisikia.
Ai.
Simu kinauzika kabisa hiki. Nyoo na ukome.
Ai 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 ai. Oh, mama, sasa nisikilize. Wewe Mbwiga. Ai. Shafeli hapa, ubavu, shafeli. Wewe Mbwiga tutasomana mbwa wewe, tulia.
Mrs. Kufinya mwenyewe ni mmoja tu, wengine matapeli. Aka mambo. Aka wacha we. Ah. Yaani unanivimbia mimi? Unanitishia kuvimba na mila mia? Yaani ungejua.
Chashipo. Bora nimekuona hapa. Bora nikusifie. Mtoto mzuri sana ni. Umeumbika. Nimesha kukusifia, nikwambie tu ukweli. Mimi nimekupenda.
Hivi Nganola, hicho unachokizungumza umekifikiria kwanza au umeongea tu mradi maneno yametoka mdomoni kwako?
Niko sahihi kabisa, nimefikiria fresh, nikakufikiria na maana nimeamua kukwambia.
Wewe ni shemeji yangu, mchumba wa rafiki yangu Feti. Siwezi kutembea na wewe, nitakuwa nimefanya kosa kubwa.
Shishi. Kwani una shida gani hapo? Wewe utamwambia? Au kwani kuna mtu anatuona? Labda ataenda kusemea. Tuko mimi na wewe. Hiki ni kitu siri mimi na wewe.
Hata kama mimi najiheshimu na namheshimu rafiki yangu na kuheshimu pia wewe. Kwa hiyo sitaki uvunje heshima yangu kwako.
Shishi, unapoteza bahati yako.
Kama bahati nitazipata sehemu nyingine ila sio kwako. Nakuheshimu please.
Huyu ndo mke wangu, malaya paka Malaya, malaya, mke malaya.
Udugu, udugu. Udugu umepoa, sijawahi kuona kama hivyo shoga yangu. Dada umetulia kwako mwenyewe na makonde wako. Shoga yangu na habari za moto moto. Mke wa kufinya sikarudi katoka kijijini huko, habari unayo? Ai, ndugu yangu karudi kachunda balaa. Yaani yule ndo maana anaing'ang'ania ndoa, kwao maisha magumu, kwao maisha hakuna. Nimemsalimia eti ananivimbia. Ai dada, nimekutana naye we, nimemwambia mambo, kanipandisha kanishusha mie. Hey, yaani angejua. Ai, uachane naye vipi bwanake? Hata usiachane naye, mpe vya bara na vya pwani. Tena mng'ang'anie, uliposhikilia shikilia hapo hapo, baruza na ubaruze tena, usisahau kumpa na ile staili mpya kesho rejesho. Sasa ndugu yangu nalemba lemba nini? Yes, anavimba, mwache avimbe amira mia babu, tutavimbiana hapa mjini. We bwanake usiachane naye, zingatia tu sasampa. Sasa je, namsikia Makonde sijui ndo anaingia. Wewe naye ulihangaika ukalipata zuba kama hilo. Haya bwana. Angejua kufinya yeye na mimi bwana wangu tunapiga mipasi yetu tumo humo. Tatambuana mjini hapa.
Huyu ndo mke wangu, malaya paka anakera, malaya wangu malaya, malaya mke malaya, mke malaya.
Mama, shikamoo.
Hivi wewe unavyoniangalia hivi kwa kunitizama, naweza nikawa mamako? Alafu nina kadi yako ya kliniki. Siku nyingine ukome kwa mkia mkia ovyo.
Kwa nini mwanangu vipi? Yaani mtoto kama huyu mbichi afu namuita mama? Mwanangu wewe haupo serious wewe. Sasa nisikilize. Pishe kidogo hapo mimi ningie na mtoto huyo hapo. Kamalize shughuli mwanangu.
Unajisaulisha. Kumbukumbu una. Juzi umenifanyia vimbwanga, mafelishi mafelishi mengi, nimeondokewa na viatu, simu sina. Nipe hela, mlango mweupe, nikanunue simu.
Wewe, mbona mimi sielewi? Hebu tufanye kilichotuleta basi tuondoke.
Toto la 2000. Hela. Bila hela stoki.
Kwani wewe mwanangu shida nini? Si unipishe tu hapo chap chap tu. Kesi imeisha, si unanijua mimi? Chap chap tu kama kuku nimemaliza. Unarudi zako unalala. Unaendelea kuchapa usingizi na domo lako ulivyokuwa umeacha wazi.
Hela. Babu vipi?
Jamani, hebu nisikilize vizuri. Mimi chongo kama hii waga sijawahi kuifanya katika maisha yangu. Halafu siku nyingine, yani nilikuwa na kakijana kazuri katanashati, unaweza mambo, nikajua ni kakijana ka mjini. Kumbe ni bogozo tu, hamna kitu. Hebu sikiliza vizuri. Siku nyingine ukiona hii sura ipitie mbali kama gari la jeshi. Mimi sifanyagi mambo ya kijinga kama haya. Halafu kama ulikuwa unajua hapa pana shida, mbona kuna mambo sehemu nyingi tu za kwenda kuliko kuja hapa kuzozana hivi. Siku nyingine ukome na ukomae. Hebu subiri kwanza. Hebu kwenye lile dau kama unaweza ukaongeza kidogo nikawahudumia nyote.
We mama roboti wewe.
Nyie vipi? Kipi cha kuwashangaza hapa? Mbona hii ni jambo la kawaida? Au nyie washamba washamba wakuja nini? Au mmeshuka jana na treni? Hili ni jambo dogo kwangu. Mimi nahudumia watu hadi 6 kwa wakati huu mmoja. Sasa hebu fanyeni nilichowaambia tu basi tumalize kazi.
Hela yenyewe hapa nahisi kama vile kwanza sina. Kwa michongo hiyo, hela nimepoteza. Kama vipi tu tutaangalia siku nyingine tutakutana tutamaliza.
Chefu lione.
Alafu sikia na wewe. Wewe umezingua mwanangu. Yaani mambo hapa yalikuwa machache tu, ona mpaka amekuwa makubwa, demu kaondoka. Pisha hapo mimi ningeenda.
Hivi dada, mbona tabia zako chafu namna hii?
Unazichukia eh?
Mbona utazipenda kipenzi? Aya, naomba uniambie tabia zangu zipi zinazokufanya wewe mpaka unachukia.
Hivi wewe kweli ni wakwenda kumshauri mke wake na Makonde amwache aende kutembea na Kufinya?
Kumbe mbwa wewe unakaa unafanya kazi ya kusikiliza mazungumzo yangu mimi. Mbona utachoka? Yaani wewe utachoka. Mimi kila siku na maongezi mapya na Lea. Na sijamshauri mimi achane naye Makonde wake. Ila nilichomshauri aongeze tu ufundi kwa kufinya ili amsahau mkewe, na usichokijua kifinya anaizi. Ndio maana mimi mwenyewe nimepita naye na nataka nikufanyie mpango na we pia upite naye. Maana mimi nilipotembea naye haikubaki hapa. Anayo mwenyewe anatembea nayo, na ile sio ufutio kusema inaisha. Jiandae, bonge la bwana yule nakupatia. Na ukitembea na kufinya, hutoniomba pesa ya sabuni, hutoniomba hela ya kula, hutoniomba hela ya panado, na humu ndani utaama, chumba atakupangia. Huyo ndo kufinya.
Wewe utasababisha ile ndoa ivunjike kwa sababu ya hayo maneno yako machafu, umbea unaompelekea sio vizuri. Mshauri vitu vizuri. Yule rafiki yako mke mwenzako, na yeye atakukuta utakuwa kama hivyo hivyo. Malipo ni hapa hapa duniani.
Mbwa kama wewe unanijibisha mimi hivyo na kutafutia maisha alafu unanijibisha mimi. Shoga yangu hapa kwangu unatoka. Sijui unaelewa? Yaani hapo mawili, uchague kutembea na kufinya au jitafutie hata kibodaboda huko. Mabodaboda wapo kibao anatafuta watu. Kuna Ndude anatafuta mtu, Abalola anatafuta mtu, Cheda anatafuta mtu, wote hao unashindwa kupita nao. Unashindwa kujiongeza na akipita wanakuangalia. Naona unajifanya malaika, malaika. Kumbe shetani wa mguu mmoja, mshenzi wewe. Unanijibisha mie hivyo, hapa kwangu utatoka. Unategemea mimi ndo nitakulisha? Yaani mimi nikaliwe ili nile, tena nikaliwe ili nikulishe na wewe, si ndio? Aka ndugu yangu, utachangamka tu.
Huyu ndo mke wangu, malaya paka anakera. Malaya wangu malaya, malaya.
Wewe Kufinya. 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 We vipi wewe? Yaani leo hii unanikaushia kweli wewe? Unajifanya kama unijui vile. Simu zangu upokei, message ujibu. Umepatwa na nini wewe? We Kufinya wewe. Sina kuita wewe. Aha, unajikuta eh? Unajiona umejipata. Tutakutana kwenye anga zetu. Wewe endelea hivyo hivyo. Jamani. Yaani naongea na mtu kama naongea na mzimu vile. Tutakutana tu. Jitu mengine. Leo siku ya mkosi kabisa yani. Ah, sasa nimeamkia kushoto.
Huyu ndo mke wangu, malaya paka anakera. Malaya wangu malaya, malaya mke malaya, mke malaya. Huyu ndo mke wangu.
Dada, yule Singanola yule.
Ni yeye Nganola. Wewe umemwona nani?
Hadi yule.
Kwani wa kike yule? Ashura yule au Mariam? Si wa kiume?
Dada, mume wa rafiki yangu kabisa yule Nganola.
Kumbe ni mume wa rafiki yako. Mimi nilidhani mume wa ndugu yako. Ni mume wa rafiki yako ndio Nganola, ametoka humu ndani. Na usichokijua, Nganola ni shababi. Ananihimili mimi. Pumzi yake na yangu zinaendana. Na kwenye mchezo wa pesa pia hana ubabaifu. Vipi nikuunganishie?
Sasa ningekuwa na utaka huo mpango singekuwa nishamchukua.
Kumbe na mbinu pia za kumtaka mtu kumchukua unazo. Ila mimi tu ndo nanigizia maisha. Na usichokijua sasa, kuanzia sasa nataka utoke na Kufinya, utoke na huyu Nganola na Seba pia. Yaani yoyote yule atakaye kuangalia na wewe umwangalie kwa jicho la ndani zaidi ili avutiwe na wewe. Hebu nipe mfuko mimi nikapika ulichonunua. Unajua shughuli niliyotoka kuifanya humu ndani wewe.
Kama hivi shoga yangu, hapa ndo nyumbani kwangu, ndo makazi mapya shoga yangu.
Haya, asante, nimepaona na ni pazuri pia.
Sio tena ukinitaka tena unakuja kule mtaa wa 10. Aka. Sasa hivi niko makazi yametulia, makazi yamepoa kama mwenyewe.
Sawa, sema nini udugu? Kile chumba cha mwisho kule. Mbona kama kina mtu?
Nasikia kule yupo mtu ndio. Ila mitoka nimefika kwenye nyumba hii sije kumuona hata siku hii moja.
Sasa udugu wangu, kwenye yale mambo yako ya shibeli shibeli na kutisha kuwa na mtu kama vile patanoga kweli hapa.
Ai. Sasa yule mtu mwenyewe nitie jasho. Toka nimefika leo sijui na siku ngapi na sijamuona. Haya, ndio hayo mambo yangu sinafanya tu kwa uhuru. Alafu hapa hamna majirani, yani kumepoa, nyumba iko ndio hiyo tu. Na huku, na huku, na huku.
Haya bwana. Unajua
Ah, Sameji.
Niambie shemu wangu.
Habari za leo?
Kwema tu, sijui wewe.
Ah, nashukuru Mungu. Karibu.
Asante.
Za nje tupo huku kwenye makazi mapya huku bwana.
Nimekuja kuona bwana mji mpya.
Yaani unajua kwamba kule tumetoka kwa sababu mwenye nyumba yule ndiye alikuwa mkorofi kweli yani. Sasa ukaona sasa sisi mambi haya na ukorofi wengine hatuwezi. Bora tutondoke twende hivi kidogo.
Haya shemu, vizuri amani tu.
Sasa nka wangu.
Abe mwangu.
Nangu nahenda kukazi baadaye basi.
Haya poa babangu, nenda salama, urudi salama.
Ah, Sameji. Baadaye tutaonana.
Haya bwana, sisi tupo. Haya. Wewe. Kumbe itaila lako lilikuwepo.
Alikuwepo ndani hapo na wewe.
Mtoto mbaya wewe. Hajasikia kweli?
Ai dada. Hapa mpaka chumbani ndani huko na mlango ulifungwa. Hajasikia chochote. Wewe usiwe na wasiwasi.
Asiku akija kujua Makonde.
We, naona ishingo yangu ataikata hivi ataining'iniza.
Bora akate yako yangu haiache. Bado na mambo mengi sijafanya.
Hamna bwana, lakini hawezi kufanya chochote. Mtu mwenyewe yuko hapa. Aongei ya full kuti katulia.
Huyu ndo mke wangu, mke wangu. Kabatini amejaza vijora. Huyu ndo mke wangu. Malaya paka anakera.
Oya. Njoo basi.
Mwenye shida mfate mganga, njoo wewe.
Changamka mke wangu. Njoo.
Malaya wangu malaya. Malaya mke malaya.
Mbona kama alikuwa anakuita wewe yule?
Amna, wapi mwanamke kama huyo anakuhitaji? Wewe mwanamke unamuona utafikiria amebinuka sarakasi anatembelea mikono. Mimi wa kazi gani? Ah, mke wangu leo umependeza.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba ulikuwa unaongea na mimi akajua unaongea na yeye au?
Kwa sababu ujue mimi nilivyokuwa nimetoka huku wakati nakunja hapo nilikuona wewe upo nyuma. Sasa nilipofika hapa nikaamua mimi nikukusubiria. Kwa sasa nilivyokuona hapo unaona kama unachelewa ndio maana nikawa nimepandisha sauti kukuita. Sasa nashangaa na kukuita wewe eti naye kasimama pale. Sasa mimi mwanamke kama yule wa kazi gani?
Sema we mambo yako nakujua vizuri tu lakini.
Mtoto.
Kanyaka mneso kamelewa, kanayumba yumba kangekewa, anaona dezo kapaliwa.
Mambo dada.
Poa vipi?
Safi. Vipi, uko poa?
Ah, niko poa, niko lele lele, yani niko live kama unavyoniona.
Dada wewe nzuri. Na mweupe. Yaani mimi toka nilipokuona moyo wangu umefanya.
Baba, taratibu yo papa usije ukapasuka huo moyo. Tayari nishakuelewa unahitaji nini. Ehe, ila tu cha msingi hapa ni kuzingatia pesa ipo.
Hela. Ah, hela ipo.
Una hela una change?
Ah, mna mimi hela ninazo, nimetoka kuuza korosho kwetu huko Mtwara Masasi huko.
Ah.
Yaani hapa hela ninazo topu zimejaa zipo kwa. Hapa wewe tu.
Basi sawa, haina shida. Tusije tukajaza nzi hapa wengi, saa hizi ni mapema. Kama vipi twende sehemu chapo hapo tukamalizane.
Ah, tulisema mitaa hii hapa hii mimi mgeni mgeni sipajui hapa.
Wewe si mgeni?
Mimi mgeni.
Umekutana na mwenyeji. Tena fundi, tena fundi haswa. Twende nikuelekeze. Wala usipate shida.
Malaya wangu malaya. Malaya mke malaya. Mke malaya. Huyu ndo mke wangu.
Wa vipi baba? Tia nzito basi. Vipi?
Ah, shwari.
Kama kawaida.
Nyama.
Mbona umepoa yake?
Nilijua tu. Mjinga wewe ujala. Sasa sikia. Leo mimi bwana nimenoga. Chukua kichuma hiki. Shika basi. Sasa sikia. Chukua samaki mkubwa, chukua mchele kilo 1, sina tutosha.
Huo mpaka kesho huo.
Nilijua tu unapenda vipolo wewe mjinga. Afu nyingine itakobaki kunywa juisi mwanangu.
Ah, nachukua baridi, akajua.
Ah, niletee sasa na mimi.
Ah, na juisi.
Eh.
Ah, imeisha hiyo baba.
Au vipi? Ah, vita huku sasa mwanangu, huku ndo unawahi.
Mimi nimezoea huku bwana.
Ah, huku kwepesi babu.
Ah. Nimegundua. Shika.
Sasa mwanangu usiende.
Shika. Oya, shika lako. Unaingiza kwenye mtego hapa. Mtego nimeunasua. Hapa sing'oki. Kisiki. Yaani bora nishinde njaa. Hapa mimi panga wiki zangu ndani. Hapa unazingua wewe.
Sasa nisikilize mtoto mzuri. Unajua jamaa anazingua ujue.
Afu wewe. Hivi unanifikiri mimi mtoto mtoto eh? Unaona biashara yangu mimi yani ya kitotototo? Sikiliza. Tutaonana.
Sasa una paniki nini bwana? Mimi sikutarajia bwana atokee haya. Ah. Nakuwa mwepesi kupaniki bwana kaa nini?
Kutoka kwa bwana mke au umeletwa na nani? Jamani, kuitwa mume si kazi ndogo yani. Huyu ndo mke wangu, kabatini amejaza vijora. Huyu ndo mke wangu,
Sasa bwana wewe. Nilipi hama jini mia mia hapa sasa hivi. Kwani naikala hapa.
Habari shemeji?
Salama shemeji, mambo?
Fresh kwema?
Karibu kwetu makazi mapya.
Haya bwana, takaribia.
Haya, sasa mbona mpo mbali huko?
Huyu bwana nimekutana naye akaniambia bwana kukule nimehama hivi twende tukapachungulie nyumbani, lakini tukitoka hapa tunaenda kwenye mahangaiko yetu. Inshallah atakuja siku nyingine bwana.
Haya, poa, haina shida, karibu.
Sasa nka wangu. Nangu nikaja kumuonesa tu pano kwa sisi tunaenda kukazi baadaye basi.
Haya, poa, haina shida mume wangu, kazi njema.
Haya.
Haya, poa.
Ondoke.
huyu ndo mke wangu. Malaya paka anakera, malaya wangu malaya, malaya,
Yaani nishikwambia tu niko serious. Na siwezi kukuongopea. Hayo mengine mtani mtani usiyafuatishe.
Lakini Nganola, mimi sitaki mwanaume wa kuhangaika, mara leo huyu, mara leo huyu, leo mwanamke yule. Alafu hapa mtaani Nganola ana sifa chafu sana. Sijui kama ni za ukweli au za uongo.
Ah. Hiyo basi kwa hiyo sikia, hiyo kwenye screen tuachana na hizo habari. Masizi ya ukweli. Yaani kwa kama nilivyokuambia maneno kwamba ya uzushi tu mtaani. Haipo serious. Kwa hiyo cha msingi hapo na ndio nimekufuata mimi hapa. Na ndio hata kwenye maoni kwenye wazo yangu nikasema tu nikisema nikae na wewe tukae chini tuzungumza, yetu sisi tutayafanya. Mimi napaswa kabisa mke wangu.
Sawa, ila mimi itabidi nichunguze kwanza. Unipe muda nichunguze, nitajua kama ni ukweli au uongo.
Wala haina wasiwasi. Kwa hiyo niko sawa. Wala usiwaze kwa hivyo.
Hivi wewe Nganola, yaani umenitumia mimi SMS nije kwako, nimekuja hadi kwako, alafu haupo na kukuta umekaa tu hapa na huyu kipipa. Kwanza huyu nani yako? Unanipotezea mimi muda. Nganola, unajua kabisa mimi naenda na muda. Na kingine nikishaona tu simu yako, najua hii ni pesa. Kwa nini unataka kuniharibia ratiba zangu?
Unasikia, subiri kwanza bwana kwa bwana.
Na kwa hivyo vipi? Kwanza nyanyuka tukatachuane. Usinichanganye mimi. Nyanyuka! Nyanyuka tuondoke wewe. Usini tuondoke huko.
malaya wangu malaya, malaya mke malaya, mke malaya. Huyu ndo mke wangu, huyu ndo mke wangu.
Nitaka kusahau kuambia, unajua. Jana si ndo nikutana na Nganola? Akaanza kunitongoza. Mara Nitakuoa, nataka nifunge ndoa na wewe. Punde si punde alipotokea ule ukwaju, kaanza kumzoa, wacha anze kumgombeza, kamtukana na kumzoa, kamkuja. Hivi Kwaju anajiuza eh?
Huyo Kwaju nikikwambia, kuna siku nilikutana naye njiani shoga yangu. Akaanza kunishobokea, mimi siwezi kufi, mimi siwezi kufinya. Nilimkunjia, nikampandisha, nikamshusha, sikutaka hata shobo naye. Na alafu nasikia anamtaka mume wangu kimapenzi. Siku nikija kugundua atanitambua. Yaani nitapambana naye.
Ipo siku atambeba. Kwa hiyo show niliona jana, yani yule yuko kimauzo. Anajiuza kabisa wazi. Tena anamwambia, jana ulinipigia simu, ulinipangia kidau, nimekuja nyumbani sijakukuta, kamzoa. Wakaondoka hao.
Yaani nakwambiaje, huo malaya wao waufanye huko, lakini sio kwa mume wangu mimi. Kufiwa kwangu mimi peke yangu. Sitaki kabisa mazoea na mume wangu. Kufinya wa kwangu mimi peke yangu. Siibiwi kila rahisi wewe. Yaani siku yule binti yule namtamani. Hey, yani bora iwe hivi hivi. Aombe Mungu huyo ambaye halomfikishia umbea kanidanganya. Kama kathibitisha ni ya kweli nikaja kugundua, atanitambua, nitapambana naye.
Malaya paka anakera. Malaya wangu malaya. Malaya mke malaya. Mke malaya. Huyu ndo mke wangu. Huyu ndo mke wangu. Kanya kamneso kamelewa, kana yumba yumba kangekewa, anaona dezo kapaliwa, alichukulia poa kaona barede, alichofanyiwa kwa
Ah, nini hapa?
Hapa.
Sawa hapa njipa mifanya nini? Eh? Wewe.
Hapa wewe upaoni?
Si hapa ndio hapa kuna nini? Mbona sioni kitu sasa?
Hapa.
Kwani wewe chizi wewe? Eh? Umechanganyikiwa? Yaani wewe umenitoa nangu kule naenda na mambo yangu, unanileta huku kuja kunonesa ukuta huu. Jinga kweli wewe. Sasa siku lingine ukirudi tena na kukanyaga makofi lofa.
Wanaume wengi wanakuwa sana waongo. Leo umeniambia hivi, kesho utaniambia hivi. Na utana mtu mwingine pia utamwambia kitu kingine pia zaidi ya hiko utaniambia mimi. Mimi sipendagi uongo sana.
Yaani sikia sasa. Katika wanaume ambao sio waongo, wa kwanza mimi. Mimi sio muongo kabisa hata kidogo. Kwanza nikudanganya mtoto mzuri kama wewe ili nipate faida gani? Kipi nikipate? Kwa mimi ninachokwambia ni jambo ambalo liko serious. Mimi nakupenda na kuhitaji, nataka niishi na wewe. Sawa. Kwa kuhusu sijui kukudanganya, sikilize sasa. Kwa kama mimi
Ete ulifikiria utanikimbia, si ndio? Toka lini sasa mchanga ukabadilishwa makazi?
Ushachangamka.
Sikiza nikwambie. Baba, hii ngoma ya kikubwa. Yaani inakesha. Hey, ulifikiri mimi sitakupata, si ndio? Naomba changu. Naomba hela yangu.
Sasa unaombaje hela wakati siku yenyewe hatujafanya chochote bwana?
Kwa hiyo unataka wanawake alafu pesa una. Na ule muda wangu uliopoteza.
Hii muda ndo niulipie.
Kwa hiyo unataka nini? Haya. Fanya unachokitaka. Fanya unachokitaka. Fanya unachokitaka. Sikiza nikwambie, mimi sio mtoto mdogo, umesikia eh? Naomba hela yangu. Sasa kama unataka zaliliko, leo ndo.
Liangalie.
Sasa dada, mimi sina hela.
Una hela? Hey. Unacheza kweli. Una pesa. Yaani mwanaume mzima kamsimamisha mwanamke hapa na hela hana. Hey. Wewe mbona mimi
Sasa dada, mbona wewe sura yako haiendani na matendo yako?
Hey, matendo sio roho. Pumbavu.
Sikia simu hiyo.
Uliamua kunidanganya.
Bwana wewe, yule pale alikuwa ananidai tu, hata hakuna chochote. Alikuwa ananidai tu.
Sasa hapo ulipo na kitu gani ulichokuwa nacho?
Malaya wangu malaya.
Hivi wewe Kufinya, siku ile nakuita unajifanya kama unijui.
Siku gani na wapi?
Jamani. Hivi unataka kuniambia kwamba nyie mko wawili? Ina maana wewe una pacha wako?
Kiuhalisia mimi hapa nipo peke yangu. Labda nikwambie. Lakini kwa sababu Mungu katuumba wawili wawili, kuna uwezekano wewe utakuwa umenifananisha na mtu mwingine.
Ebu bwana. Mimi siwezi kukufanisha wewe Kufinya. Kufinya nimekutana na wewe pale. Umenipita hapa. Kisa ulikuwa na kile kimwanamke. Nimeita mimi, nimeita we. Kwa karibu nikauke.
Lile dada hilo wapi? Eti tipwa tipwa. Na lini jamani? Mimi wewe nimesha kujua, umejua mimi mzee wa kuichapa, tumekutana hapa tukapata tukaichape na wewe mambo yako mengi. Umenielewa? Kwa hiyo hapo unatafutia sababu ya mimi kunikwepa. Usinisingizie. Wewe fanya mazingira kama vipi mwanangu, twende nikanyoshe goti.
Makubwa. Kweli inawezekana labda nilikufananisha sio wewe.
Sasa kiuhalisia ipo vipi? Unanielewa? Wewe kama vipi wewe twende tu kanipe mzigo mimi nilipe yangu mambo yaishe. Lakini sio unaniletea nanili.
Nyie vijana? Nyie vijana?
Dada watu sita.
Jamani. Hawa wameogopa hichi kijuba. Jamani. Kufinya naye ameondoka. Hivi kweli mimi na mkosi gani jamani? Hawa nao wamenikimbia. Kufinya naye ameondoka. Kwani nimekutana na gundu gani mimi jamani safari hii? Au lile zeni hilo naye mara ya mwisho linipa gundu. Itabidi niende kwa babu nikaoge. Hii sio sawa hii.
Kutoka kwa bwana mke umeletwa na nani? Jamani kuitwa mume si kazi ndogo yani. Huyu ndo mke wangu. Kabatini amejaza vijora. Huyu ndo mke wangu. Malaya paka anakera. Malaya, mke malaya, mke malaya. Huyu ndo mke wangu. Huyu ndo mke wangu.
Kwani wewe ulikuwa wapi?
Hamna mume wangu, ulikuwa pote hapo nyuma mara moja kwa rafiki yangu.
Sasa kwa rafiki yako mpaka sasa hivi. Nangu nikakuja hapa nimeikala hapa, mlango umefunga, mimi ninafanyaje sasa?
Lakini hamna shida, nisharudi tayari mke wako. Ngoja nifungue mlango tutaongea mengine yote ndani. Si unajua hapa nje tusiwape faida watu.
Fungua bwana.
Acha kupaniki paniki bwana.
Warembo.
Semeni shida yenu.
Wewe. Mbona hivyo? Mimi naongea na huyu mkubwa mkubwa aliyevaa nguo nyekundu.
Baba, huyu achana naye. Wewe wa kwako huyo hapo ongea naye. Wewe hapo umemsimamisha huyo. Huyu wa kwangu. Kaushie.
Kwani nini shida? Mimi naongea na yule mkubwa mwenzangu.
Yangu kwamba huyu hapo ndo wa kwako umemsimamisha wewe na ndo ongee naye. Mimi hapo niache mimi. Wana kuhusu nini sasa?
Mvua. Wewe nisikilize.
Yule mkubwa mimi ndo wa kwangu mimi, nimemsimamisha nikamwambia mrembo yule kule mrembo. Oh, nini shida wewe? Chukua kale kule kwa sababu ameenda na black black nini? Oh, hicho au sio dada? Ehe.
Kumbe chizi, hebu angalia mwili wako na wanao huyo hapo. Huyo hapo mdada muangalie vizuri. Na mwili wangu na huyo hapo.
Wewe unataka kusemaje?
Vinaendana.
Wewe unataka kusemaje? Wewe unataka kusemaje? Unataka kusemaje kwa mfano? Yaani mimi nakuonyesha mwamba, nakuonyesha kwamba mimi ndo bingwa. Wale mademu mimi nakwambiaje namchukua mwekundu. Wewe unataka kusemaje kwa mfano? Eh? Unasemaje?
Bosi shida nini uniachie tu huyo hapo, ukiniachia shida nini?
Nini kwa
Baba, acha kunikunja, angalia warembo wanaondoka.
Haya.
Haya nini sasa? Ndio wameshaondoka, umeenjoy.
Wewe mbwa umetaka. Umetaka kufelishana felishana, umetaka wewe. Ona mademu ameondoka, nyama ile imeondoka. Mbwa wewe.
Wote umeataka wewe mjinga.
Usije kanzoea.
Ona sasa ameshaondoka ndio umeridhika.
Karibu sana mami. Hapa ndo nyumbani kwetu. Na hawa ndo wenzao, Paulina, Fifi na Kidawa. Mkaribisheni mwenzenu, tuwe naye pamoja kama tulivyowapokeni nyinyi na nyinyi ndo mumpokee. Kidawa, hebu nenda kwanza mpeleke akaoge, akae vizuri ili mradi tuje kuongea sasa biashara. Haya. Mungu wangu.
Malaya wangu malaya.
Habari yako? Nzuri tu, sijui nyinyi.
Sisi tuko salama, si wewe?
Wafu kuhusu mimi, yani mimi muda wote niko lele lele, muda wote shebele shebele genge, yani muda wote unavyotaka nataka, unavyokuja na kupokea. Ukijikuta sukari na kuacha ujilambe, ukijikuta keki na kuacha ujile. Yani unavyotaka wewe na mimi nataka. Muda wote niko lele, yani kwa ofu juu yangu amsiwe nayo. Niko poa, maisha na yamudu, michezo naiweza, ndio maana namiliki mume wangu mpaka namiliki waume za watu. Sio shida zangu, mimi ndo ukuaji. Ukinununia leo kesho nakuchekea. Ai!
Malaya wangu malaya. Malaya, mke malaya. Mke malaya.
Yaani bwana Kufinya, kama mimi nelo nje ningejua kukasi kule kuna mambo haya kwamba bosi hayupo, ningilala tu nyumbani wala nisingejisumbua kutoka kwenda kule mimi.
Yaani unachongea wewe hata mimi hivyo hivyo. Unajua mimi leo nilivyoamka tu, kila ninavyojilazimisha kuinuka mwili unakataa. Yaani ningekuwa nimejua, ningeusikiliza tu mwili wangu rafiki yangu. Wewe yote asingenikuta hivi. Hasa naye bosi anajua aje, kwa nini asipige hata simu?
Lakini kaka, hivi haya mambo yanaendelea kumtaa hapa, wewe unayaonaje kwani?
Swala gani?
Kwani hujui kwamba huyu kuna huyu mama huyu anajiita madamu sijui huyu alianzisha mambo ya udangulo wanajihuza huza wanawake? Hili swala mimi ninaona la si zuri bwana wewe. Kiukweli hili swala mimi sijapendezewa nalo kwa sababu hakuna jambo gumu kama hili.
Chinga ndugu yangu, yule mama inatakiwa tumshukuru. Unajua kwa sababu gani? Sisi wanaume unajua tufanani. Sasa yule kaja kuwakomboa ama kaja kuwasaidia watu wenye midomo zege. Sio, unaelewa? Maana kukaa kumrubuni mwanamke naye mpaka akakukubalia sio jambo rahisi. Wanaume wengine hivyo hawawezi. Kwa hiyo sasa yule ndo umekuwa ule ndo msaada wao. Sio, unanielewa? Sasa wewe tena ukisema na nili rafiki yangu wewe bado ushukuru.
Yaani unajua Kufinya. Unajua nangu nikajua kwamba wako utakuwa kama upande wangu hivi kuona jambo hili baya. Sasa ninakuona wako natetea. Sasa hapo nakitetea, yani mahovu wako ndio unayatetea kweli bwana Somo. Eh? Mimi labda kitu kimoja. Niliona hivi tufanye mpango tuende kwa mwenyekiti. Umeelewa? Tumwambie mwenyekiti mambo niendelee hapa kumtaa kuhusu huyu mama analeta watu wanaojihuza huyu, amfukuze hapa, kama biashara hii akafanye huko kuntaa mwingine huko, lakini si kwetu hapa bwana, wewe utatuletea magonjwa hawa.
Hivi wewe Chinga una akili sawa sawa wewe? Yaani kitu unachokizungumza ulianza kukitafakari.
Hivi yule mama ile ndo ajira yake. Kipato chake yeye anapatia pale. Wewe ndo kamfitini kama hivyo. Hivi wewe ukifitiniwa kwenye kazi yako utajisikiaje? Yaani ndo maisha yake. Alafu wewe wa kiume unatakiwa ukaze kabla hujakazwa. Mimi ndo nakwambia ukweli. Wewe unafanyaje vitu vya kijinga? Eh? Wewe utoke leo hii yule mama unataka yeye watoto wake wale nini? Au basi mpelekee wewe hela. Nenda kamlipe yule alafu uone kama atafanya ile kazi. Acha kuwa unafanya vitu vya kijinga bwana wewe. Mimi nilikuwa nakuona mtu ambaye genius kabisa, una akili zako timamu, kumbe wewe ni bogus kabisa. Shamba wewe. Wewe kweli Makonde.
Malaya wangu malaya.
Huyu naye jamani mumsuke maana.
Warembo.
Oh, karibu.
Asante sana.
Karibu mwaya.
Asante.
Mali ndo kama hizo. Safi.
Yes,
Haya sasa kazi kwako.
Kazi.
White. Wewe tu hapo. Umeona kitu iko?
Huko.
Hebu inuka basi.
Kwani yani oni?
Kwenye sokoni.
Hebu inuka.
Anioni?
Inuka bwana, mbona unaleta habari za upumbavu kwenye kazi?
Sawa.
Huyu vipi huyu?
Hii yenyewe hii.
Kitu new iko.
Mtoto mzuri sana.
Yaani iko kitu kimetoka jana.
Mimi nimemchagua huyu.
Kimeshuka jana hiki. Wow. Ami mambo ya pesa tu hapa.
Sana. Hela imeisha kwa hilo. Zuia hapa hii.
Mimi mambo hayo ndo napenda.
Nimechukua mtoto huyu. Twende bwana.
Yes, ngomba.
Wewe hebu nenda ndani.
Twende kwanza bwana.
Ngomba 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 ndo kitu gani hapa? Huyu pumbavu. Mambo kama hayo ndio mimi nawe yapenda. Sasa nyinyi mnajinusha kaeni vizuri, wengine wanakuja.
Mwenzetu vipi?
Dada, umeondoka hapa asubuhi na hujaniachia chochote. Mimi mwenzio nina njaa.
Na bado mbona ndo kumekucha? Si nimekwambia wewe ujiongeze mwenyewe. Mtoto wa kike wewe. Hivi Shishi, kwani wewe una kasoro gani? Kwani hutaki kujichanganya kama wenzio? Lini utaamka katika huo usingizi wako uliolala tu? Mbona unapoza hivyo mdogo wangu? We mzuri. Yaani sio mzuri tu. Na ladha pia nahisi unayo. Hebu changamka bwana mwenyewe. Nilishakwambia kuhusu kula yako, kuhusu kuvaa, ukiumwa hata maji pia sitohusika chochote. Kuhusu pesa sitotoa, labda nguvu yangu. Umeumwa umezimia, nitakunyanyua, nitakupeleka hospitali, utajua mwenyewe kama utajilipia au vipi. Lakini swala la hela ndugu yangu, aka changamka tu. Yaani hapo bado.
Malaya wangu malaya.
Na hizo nywele zako usuke. Usuke kabisa, mimi nishazichoka.
Auntie. Hongera sana kwa kazi nzuri.
We, mnaona umeona mambo nyiu.
Nimefurahi kwamba umeleta mali nzuri na anahitaji kazi siku nyingine lete mali mara mbili ya pale.
Yaani hapa mpaka mtazichoka, zinakuja hivi.
Itakuwa vizuri.
Hey, mbona karibuni watu watajinyonga mwaka huu.
Bwana, mambo sasa mengi. Warembo. Sawa ne.
Hey, nyonyo.
Kwelini.
Haya,
Haya, asante bwana.
Asa wewe unayemnunia nani? Unayemnunia hapa nani? Ha? Msubiri madamu wako alafu ujinunishe kama hivyo unavyojinunisha. Iko kiburi chako, msubiri kabisa madamu wako. Muangalie mashavu yake alivyotuna kama pundili. Kama puto.
Malaya wangu malaya. Malaya.
Bwana wewe vipi?
Fresh bwana.
Mbona nakuona unatoka mule?
Bwana, kuna mtu pale nilimfuata pale, mshikaji wangu, lakini sikumkuta bwana makusema zangu.
Bwana wewe ulongo.
Ulongo vipi rafiki yangu ndio hivyo?
Wewe bwana umetoka kufanya mambo kule.
Habari zako bwana
Wewe umetoka kufanya mambo bwana. Huyu bwana ametoka kufanya vitu.
Huyu ndo mke wangu.
Yaani siku hizi hujui kwamba kuntaa hapa kumeharibika kweli.
Kumeharibikaje tena?
Kwani we taarifa huna eh?
Aka. Mimi sijui kitu chochote. Kuna nini kwani?
Hey. Huko unaambiwa kuna mtu huko amekuja sijui kutoka mjini sijui huko anajihita madamu huyo. Basi nje amewakusanya wanawake huko, anawatoa sijui kuchijiji sijui wapi, anawaweka ng'andi humo kazi ya kuwahuza.
Kwa hiyo anaokota okota wanawake watu anaenda kuwauza.
Nje amewaleta makahaba, yani wanajiuza.
Ni wanawake si hatuna huruma eh? Yaani tunabeba mimba miezi 9, tunazaa watoto kwa uchungu. Alafu mwisho wa siku unachukua mtoto wa mwenzako kweli unaenda kumuuza akipata ukimwi.
Sasa jana sasa. Nje nikakuwa napita hivi. Nje nyumba likichukua nje kuna njia tunapita kwenda kukazi. Nje nalola hivi kulango namuona Nganola anatoka humo humo. Anatoka kununua wanawake.
Nganola? Kumbe ndio maana siku hizi Nganola simuoni.
Nganola ufanyaje?
Simuoni siku hizi hata mtaani kupita pita hapa hapiti, hata kuja hapa nyumbani kwangu mimi anisalimii. Si wanapitaga hapa shem vipi safi safi, simuoni kabisa kakauka.
Basi nje itakuwa yeye anasinda huko siku hizi. Umeona, kwa sababu wale nje wanawake bei rahisi wanajiuza kiurahisi urahisi.
Haya, shauri yake, ngoja apate ukimwi atafute wa kumtisha naye.
Hapa inabidi tu watu sasa hivi tufanye mpango kuntaa huko tuende kwa mwenyekiti pa tumwambie kwamba yule antoe yule mama kwa sababu nje atakuja kuharibu ntansima huko.
Yaani itakuwa vizuri sana mme wangu. Yaani mkifanya hivyo kweli, yani kwanza mimi nitajivunia kuwa na mume. Kwanza najivunia mume wangu, mimi ni mstaarabu, mume wangu ana msimamo na ana akili timamu. Yaani itakuwa safi sana, fanyeni mpango mumtimue kabisa huyo mama. Asituharibie vizazi vyetu sisi hapa. Yaani sisi mtu tumekaa na waume zetu huko anaanza kutuletea machangudoa tena mtaani kwetu. Mwisho wa siku mpaka waume zetu wenyewe waje wabebwe bure. Hapa tulipo kwenye tu hatujiamini. Ndio ufanye kazi ya kutuletea huku huku.
Mbona niona mimi sina akili. Nikachukua ukimwi kule nilete huku. Wewe ni chizi.
Ndio mnasemaga hivyo hivyo mkikaa na wake zenu. Afu tena ukinipa tu kichogo hapo unashangaa huyo.
Oya. Oya. Mrembo. Ndo nzuri. Oya, kichwa kichwa wewe.
Mrembo.
Ah. Katoto.
Ayo.
Sikia, ita kwa heshima. Wewe mtoto mzuri.
Ayo.
Ndio yule yule.
Malaya wangu malaya.
Naona hali ya hewa leo kidogo inaruhusu kweli, lakini mambo yenyewe tu sasa hivi ndo hayaeleweki shoga yangu.
Basi mimi mwanzo nilijua kwangu tu. Unavoniona, sipati kichwa cha chapchapu, sipati cha masaa matatu, sipati hata cha kulala nacho dada. Yaani nikajisimia labda ndo nina nuksi mwenzangu wewe shebele shebele unaendeleza huku.
Shoga yangu nasikia sasa hivi mambo yamekuwa magumu kwa sababu kuna dangulo.
Nimekumbuka udugu. Dangulo la ule mama yule anaitwa madam sijui katoka mjini.
Huyo shoga yangu.
Dada anatupeleka puta balaa, vichwa vyote mama vinamiminika huko.
Yaani anatusafisha.
Dada, mji umekuwa wa baridi, umepoa. Sipati yoyote, yani unavyoniona mimi nishazoea ule mchezo, nisipopata mtu yani nahisi kupagawa.
Wewe kupagawa? Mimi ndo kabisa navuruga na chikichwa kinajigonga nko. Nko kwa sababu ya kupata tu hivyo vitu.
Wewe unajiendekeza, si una mume?
Mume tumezoeana humo ndani. Tena jana mimi mume wangu kaniambia kabisa mpaka kufinya. Yule nani yule mwenzake kufinya yule nani yule nani?
Nganola.
Nganola. Kamuona kabisa kwa macho yake anatoka kwenye dangulo.
Hatari hadi Nganola. Basi huko ndugu yangu bei itakuwa rahisi.
Kwani unasikia sana jali yule mama nasikia? Anawauza bei chena ndo anaenda kote.
Ai, bei hiyo rahisi. Sasa ndugu yangu nimepata wazo. Shoga wetu twende kwa mganga. Huyo madam na makaba yake wapotelee huko.
Tubaki wenyewe wenye mji.
Una akili sana. Yaani mimi nakupendaga hapo tu. Yaani maamuzi yako chapu na suluhisho faster linapatikana.
Ah, sitakagi mchezo mimi.
Twende shoga yangu. Twende. Afu nasikia hapo kati hapo kuna yule mwenyekiti, si mwenyekiti yule. Ndio mganga, sijui mganga nasikia.
Basi vizuri tunamwendea huyo huyo tena, na kama kiume ndo vizuri kabisa tutoe hata hela.
Ai, tunatoa hela.
Ah, tunampa mchezo tu.
Hii mili ipo inafanya nini? Mili na nyama zake imetulia, inafanya nini kwa mfano?
Malaya wangu malaya.
Lea shogangu. Hivi yule ukoje na matatizo gani? Mbona na vitabia vichafu vichafu hivyo?
Ndio hivyo, labda uongee wewe. Maana mimi nimeongea pale mpaka nimechoka. Kila ninavyomshauri ndugu yangu, acha zitabia, fanya hivi, ushakuwa mtu mzima wewe saa hizi, tafuta mume uolewe. Ndio kwanza naongeza uloza mpya. Nafanyaje ndugu yangu?
Ila mimi ninachokijua, anatembea na paka, nyayo zake naye zinafuata za paka hivyo hivyo. Sijui wewe mwenzetu, si shoga yako yule, hajakuambukiza kweli yote anayofanya?
Hivi unanichukuliaje mimi? Ina maana wewe umejisaulisha kabisa kuwa mimi ni mke wa mtu? Mimi ni mke wa mtu, tena ninayejiheshimu. Siwezi kufuata yeye tabia zake. Tena ninamshauri na ninaongea naye mambo mengi tu. Mimi sipo kabisa huko. Tena usinichukulie hivyo unavyonichukulia. Mwambie ndugu yako huyo.
Basi mimi naona tu kama kweli hayo unayosema hayo hayapo kwako shoga yangu, basi mimi naona uachane naye tu kabisa. Maana yule anaonekana ana vitabia vichafu, alafu anaonekana anajiuza kabisa.
Sasa naachana naye vipi? Yule ni rafiki kama ulivyo wewe na wewe. Na ninavyokaa naye mimi napiga naye story kama ninazoongea na nyinyi. Na tunaongea mambo mengi tu. Tunapanga maisha, tunapanga vitu vingi vingi tu vya kawaida. Mimi mbona tabia zake mimi haziniasili chochote? Alafu uzuri mimi najijua. Mimi na yeye ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo naheshimu na najua mipaka yake na namheshimu sana mume wangu. Yaani siwezi kumfanyia huo ujinga hata siku hii moja. Kwanza hata akisikia mwenyewe atanishangaa. Nakosa nini labda?
Ndugu yangu, hata usiwaze. Tumpe muda, tutamjua naye yupo katika kundi gani.
Malaya wangu malaya.
Halo Kwaju. Ah, yaani unajua wewe unazingua kishenzi mshikaji wangu. Sasa mimi unanigandisha hapa. Ah, mimi si nimewapa kwa nani na kusubiri? Mimi habari kama hizo sizitaki bwana, ndio maana mimi nakuaga na kukaacha ujue. Ah, basi poa, haina shida. Changamka, mimi nakusubiria.